وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتم به نعمتك علينا يا اللهم مغفرتك أوسع من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الإنسانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاستفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم من إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعت من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون إلى آخر الآيات المقروءة. إنما hakika si lingine, inaitwa adatu hasri eh? Innama, hakika si lingine, ni hii nitaka kufuata mbele huko, nisikilize vizuri, mfahamu eh? Waliyukumullahu wa rasuluhu, wali wenu, mtawala wenu, mpenza wenu, mtegemea wenu, nasiri wenu ni Allah, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb, eh? Kama tunazungumza wali, inatumika mtawala eh? Ikiwa ni mtawala wa serikali, mtawala wa dola, mtawala mfahamu wa jambo, mume mtawala wa mke, mume ni mtawala nyumbani, mwalimu ni mtawala wanafunzi, ala dhalika. Tutumia waliyun mtawala, waliyun muhibu mpenzi, waliyun nasiru, mambo zinakuja mengi sana tafsiri yake. Basi waliyukumullah, wali wenu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtawala wenu, mpenzi wenu, nasiri wenu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine. Wa rasuluhu, na mtumi wake. Na nani tena? Walladhina amanu, na wale ambao kwamba wamezoamini. Alladhina, ambao kwamba yuqimuna salata, wanasimamisha swala, wayutuna zakata, na watoa zaka, wa hum rakiun, na hali kwamba wao rakiuna. Hapa ndo tafsiri eh? Wadhihini, ilhali ya kumnyenyekea, mafahamu eh? Wadhih, ya kunyenyekea na khudhu'i na khushu'i. Hapa pana tafsiri mbili. Ya kwanza watuambia kwamba aya hii imeshuka kwa muumini wote, fahamu, innama waliyukumullahu wa rasuluhu. Tumefahamu tafsiri ha? Basema kwamba watawala baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukataza sisi na kuwategemea wale Mayahudi na Manasara na makafiri, kama aya za nyuma zile, mafahamu, na mwenye kuwatawalisha wao mambo yao na wakategemea wao na wakawapenza wao na wakawa pamoja na wao, basi hao yuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtegemea wenu nyinyi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfahamu, ndiye huyo wa kumtegemea zaidi, kwa hakika zaidi ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumtegemea kwake ni kwa nini? Kumtegemea kwake ni kwa kumpenda, kumtegemea kwake kwa Kutegemeza mambo yako yote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutegemeza kwamba wewe unamkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala wa rasulu, na mtume wa kumkubali kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yeye ndio haki ya kufuatwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watatu nani? Walladhina amanu, na wale ambao kwamba wamezoamini. Mawali ni watatu hapa tumezoambiwa. Kwanza ni Mwenyezi Mungu, pili ni Mtume Muhammad, tatu ni wale ambao kwamba wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nao ni sisi kwa sisi, mafahamu, tukawa tunanusuriana sisi kwa sisi, tunapendana sisi kwa sisi, tunaamiliana sisi kwa sisi. Wadhihin. Alladhina yuqimuna salah, amanu hao, lakini na alladhina yuqimuna salah, wanasimamisha swala, wa yutuna zakat, na utoa zaka, wa hum raki'un. Tafsiri ya kwanza wanazungumza kwamba aya hii ni kama nimeona kwenye Ibn Kathiri na vitabu zingine, wanasema aya hii ni ilimchukia Sayyidina Ali karramallahu wajhahu fi ayati nuzuli nazalat. Kwa vipi? Wanasema kwamba alikuja bwana mmoja ndani ya msikiti na alikuwa watu wanaswali. Baada ya kuswali ikawa Imamu Ali ainuka na swali sunna. Ule bwana akaja kwa anaomba, anataka haja, anaomba haja, kazunguka huku akizunguka huku, na Saidina Ali wasema uko ndani ya rukuu, na alikuwa na pete ameivaa. Basi pale pale Saidina Ali katika rukuu akamuonesha yule ishara ya kwenda kuichukua hii pete, uichukue pete hii, alimuonesha ndani ya ishara. Tafsiri ya kwanza ambapo kwamba imeeleza mufasirina, mfano tafsiri Muyassar, kuna na Ruhul Bayani pia zimeeleza, ndio unuzuli ya kwanza. Kwa hivyo wayutuna zakata, mfano anatoa zaka. Zaka hapa kwa kupendelewa kwamba ni sadaka aliyoitoa Imamu Ali. Wahum rakiun, na hali kwamba yeye uko ndani ya rukuu akaitoa ile pete, kuitoa ni sadaka. Ndio ikasema kwamba aya hii imemteremkia, na ndio maana mashia wakaishika sana aya kama hii. Mafahamu mashia ndio wakaishika sana aya hii, mafahamu kwamba innama waliyukumullahu wa rasulu imekuja kwa jamu, lakini imependelea mufradi. Mafahamu imempendelea Imamu Ali alayhi salatu wassalam. Tafsiri ya pili ni kwamba la alal umumi, mafahamu sio Sayyidina Ali peke yake, sio Sayyidina Ali, ni alal umumi. Aya hii nimeshikia wa umumi, mu'minuna wote, mafahamu wadhihin. Lakini kwamba ni amanu wa yuqimuna salata, wanasimamisha swala, mafahamu haki ya kuisimamisha. Iqama ni kuisimamisha swala, haki ya kuisimamisha kwa sharuti zake, kwa arkani zake, mfahamu as-salat kwa nguzo zake. Na imetangulizwa swala kusomesha, kuambiwa kwamba swala ndio awalu hukumun nazala minas samai ila al-ardhi, ndio ya kwanza ambapo kwamba iliyofaradhiwa swala mbinguni. Ahakami zote zimehukumiwa, zimetolewa hapa hapa. Ameshuka Jibrili na kumletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapa hapa ulimwenguni, kina somo, kina zaka, mfano na zingineze, lakini ila sala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimngojea mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kampa hoko hoko ndani ya mbingu. Wasema wanazuoni ndio kiona umuhimu wa swala, ukubwa wa swala, na ndio mwanzo wa ahkami aliopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mafhumu hukumu ya kwanza almutasifuna ala adabi wa yu'tuna zakata, na wanatoa zaka. Mafhumu Kwa wale ambao kwamba walmustahiqina. Hiyo nguzo wa pili, kutuonesha umuhimu wa swala na kutuonesha umuhimu wa zaka. Mafahamu wadhihin. Na swala ndio akatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi, awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, kitu cha mwanzo atakapohesabiwa binadamu siku ya Kiyama ni as-sala, ni swala. Ikipatikana swala tamam, basi na ahkamu zingine na mambo mengine ala aina itakuwa ni sahali, lakini ikianguka swala basi na zingine zote zitakuwa hazo. Hii kutuonesha umuhimu wa swala, na ndio alfarqu baina almuslimi walkafir as-sala, na ndio upambanuzi baina ya Muislamu na kafiri ni as-sala, kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo maana kwamba ukitoswali fa anta kafirun, wewe ni kafiri kwa madhhabi ya Ahmad bin Hanbali, mafahamu. Lakini Imamu Shafi amesema maadamu wewe unaitakidi swala ni faradhi, hujaswali fa anta kafirun bin ni'ma, mfahamu. Umekanusha nini? Neema, mafahamu. Bali bado pale pale wewe ni Muislamu, mafahamu. Ni naqisul iman, sio? Nimepatia siku hizi siko nzuri, labda na akili yani. Jana nimeitafuta sana sana mimi mwenyewe. Tumefahamiana vizuri eh? As-salatu ndio kitu muhimu sana, na swala maana yake ni munajati bainaka wa baina Allah, wallahi ni kuzungumza baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiingia ndani ya swala, basi uelewe na ufahamu wewe uko katika ikulu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue unazungumza na Allah, uwe na tawadhu, uwe na khushu'i, uwe na adabu, ufahamu eh? Kama umeingia katika ile ikulu ya Allah, uelewe kwamba wewe uko ndani ya hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mafahamu? Uihisi kwamba niko na Mungu huyu hapa kihisia, kimaanawia namuona na hisia huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake Mwenyezi Mungu uko popote, eh? Hana mahala, hana zamani, hana chochote. Mwenyezi Mungu upo, ni uko kote, uko pamoja na wewe. Sio wale watu ambao kwamba Mungu uko mbinguni amekaa katika arshi yake, unafahamu wazi. Sasa hapo umemfanya Mwenyezi Mungu ni mujassam, unafanana Mwenyezi Mungu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul alim, mafahamu, wa huwa as-sami'ul basir, huwa as-sami'ul alim, mafahamu eh? Laysa kamithlihi shay'un, Mungu hakufanana na kitu chochote. Sasa wale wazungumzao, ziko vitabu hivyo vimetoka jamani, na zinasomeshwa, ni madhhabi fulani, almadhhabu almujassam, mafahamu eh? Madhhabi ya kumfanya Mungu ni kiwiliwili. Hivyo wanasema kwamba Mungu uko juu, aina Allah fi sama wa huwa jalisun fi arshihi, na amekaa katika arshi yake. Wale wengine akasema Mwenyezi Mungu mzuri kama ule mtoto wa miaka 14 15, mswale Mtume. Umeyapata kuyasikia haya? Ha?
Ya mtoto sijasikia.
Ha?
Ya mtoto sijasikia.
Basi itafute utaipata. Ka amradi, ka amradi, mafahamu eh? Itafute utaipata. Ka amradi. Unamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni madhhabi ya mujassama. Lakini sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tunamwepusha Mwenyezi Mungu na kitu chochote, si chochote, mafahamu eh? Hakufanana na chochote, na hatuwezi kusema Mungu ni chochote. Mungu si chochote wala hafanani na kitu chochote. Mungu ni Mungu namna alivyo, na yeye uko kila pahala. Wa huwa ma'akum aina ma, yeye uko pamoja na nyinyi popote muwapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko pamoja na nyinyi. Kwa hivyo ukiingia ndani ya swala, basi ujue Mwenyezi Mungu uko pamoja na wewe, uwe na nini? Na hishma na taadhiman. Umefahamiana vizuri eh? Watuna zaka, na wakatoa zaka. Muumini wa kweli ni mwenye matendo, si muumini wa kweli husema. Na katika matendo yao ni hao yuqimuna salata wa yatuna zakata, mafahamu eh?
Na kuzitoa zaka, kuwapa wale mustahiqina ambao kama ni mustahiki wa kupewa. Na zaka si kwamba ni adhabu umepewa, la, si adhabu hii. Hii ni umepewa kukufundisha wewe uwe na akhlaqi nzuri, inakufundisha wewe uwe na akhlaqi nzuri, na miongoni mwa akhlaqi nzuri ni kutoa. Inakufundisha wewe utoe, fahamu, na ujue zile mali ni amana kwanza, si zako. Mwenyezi Mungu amekupa, lakini amekuwekea na mipango ya kuweza kuzitumia, hakuachia wewe peke yake ufanye ulitakalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa kuyatumia mali yako ni kutoa zaka. Mafahamu, wituna zakata ala dhil haja, kama imeelezwa katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yameelezwa kufika kiwango fulani, yamepita na siku fulani, wape watu fulani, mafahamu, wa mustahikina katika kuwapa katika zile zaka. Hii ni kufundisha wewe uwe mtoaji, na hakuna kitu kama kutoa. Mafahamu, kutotoa ni katika miongoni mwa ubakhili. Inna Allaha baidun anil bakhili, Mwenyezi Mungu uko mbali sasa na bakhili, na Mwenyezi Mungu uko karibu na mtoaji. Mwenyezi Mungu uko karibu na mtoaji, na Mwenyezi Mungu uko mbali na yule ambao kwamba hatoi. Kuwa mwenye kutoa inshallah. Kwanza ukitoa ndio Mwenyezi Mungu atakuzidisha, ukitoa ndio kinangia. Ukikana hakingii. Kila ukitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa badali yake. Na zaka sio shilingi 20, zaka sio shilingi 40,000, zile ni sadaka, sio? Zaka, hakika ya zaka ni kumpa kitu mtu kitu, mfahamu, aweze kukifanyia jambo. Wanazuoni wengine wakasema ni kwamba utampa mtu kitu naye mwakani atoe zaka, sio? Kama si hivyo basi ngaompe kitu cha kuweza kuendesha ngaa mwaka mzima naye, ili zaka endelee nayo mpaka mwaka mzima. Sasa ukitoa 20,000 wewe umetoa ni sadaka, sababu hakika ya zaka ni kumtosheleza mtu, mafahamu, na jambo lake. Kwa uchache ni hivyo, ngaa mwaka mzima, mafahamu, awe anatumia. Lakini asili ya zaka ni kwamba na uliompao na yeye mwakani atoe zaka, umpe kitu kikubwa kama sarmala, ununulie tena masarmala, umnunulie na hivi, umnunulie na zana, umnunulie nini, umefahamu, ama aende na kazi mwakani, basi awe naye tu atatoa zaka. Mwenye kuva samaki basi mnunulie jahazi, mafahamu, au mpe zana za kuvia, mafahamu, zana zile za kuvia kama nini, kama mshipi, nyavu, mafahamu, mnunulie mshipi. Unajua mshipi wa kuvia ule, sisi tunaita mshipi ule, huko waita ukanda, huko ukanda kwetu ni mshipi, mafahamu, Kwa watu wangula mshipi, funga mshipi, funga ukanda, mafahamu, Sio lugha hiyo iko mpaka leo, sio? Maana mimi sijaenda huko si miaka 15 sijaenda. Tasaulika katiti katiti yasaulika. Hata katiti katiti yaondoka ondoka sasa, ndio wamekuwa kidogo kidogo, katiti katiti ni kidogo kidogo, amesha msipate bezi.
Sasa hivi wanaita belt. Belt.
Tayeb. Mafhumu, Wahum raki'un, na alhali kwamba wao ni wenye kunyenyekea. Mafahamu? Wahum, na alhali kwa wao raki'una, ni wenye kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ile sala yao, mafahamu, wasama wasalio na kule zaka zao wazotawa. Wahum, na alhali kwa wao raki'una, ni wenye kurukuu. Wengine wakasema wahum raki'una itlaqul juzi bi iradati alkulli, wa hum raki'una fi salawati, manake wa hum yusalluna salawati almasnuna. Wafahamu? Itlaqul juzi bi iradati alkulli, wengine wamefasiri hivyo. Kuinama, asili ya rakaa ni kuinama lughatan pia. Asili ya rakaa kuinama hivi basi wewe ni asili. Kwa hivyo wakachukulia kwamba hum raki'una ni wenye Nyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu? Au wao rakiuna, wenye kunyenyekeana wao kwa wao kwa wao, mafahamu? Wa man yatawalla Allaha wa rasula, na ule mwenye kumtawala Mwenyezi Mungu amtawalisha mambo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa ni mpenzi wake, akawa ndio yeye, mafahamu? Man yatawalla Allaha wa rasula, tumefahamiana ha? Mwenye kumtawalisha Mungu akawa ndio nasiri wake, akawa ndio mpenzi wake, akawa ndio mtegemea wake, waliyuhu, nasiruhu wa muhibuhu, fasiri zote hizo eh? Ni walii wake, mtawala wake, akamkubali ndio mtawala wake, kumpekeshia mambo yake, waliyuhu, nasiri wake, mwenye kunusuru. Umefahamiana? Muhibuhu ni muhibi wake, hana mpenzi isiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yatawalla Allaha wa rasula, na mwenye kumtawalisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, mfahamu? Walladhina amanu, na wale ambao kama ni amanu, mfahamu? Wamezoamini wakatawalishana wao kwa wao, wakanusuriana wao kwa wao, mfahamu? Bwana kinyume tulivyo sisi tumekuwa bila aksi, mafahamu? Sisi tumekuwa bila aksi, hatuna tena muhibu kupendana sisi kwa sisi, kunasiriana sisi kwa sisi, mafahamu? Bwana tumetupa kitu hivyo, na nataka tushikamane, tupendane, tunasiriane, tushikamane, tupendane, lakini hayako tena. Hawa muslimuna wamekuwa ahzab, Likulli hizbin bima ladaihi farihuna, Kila kikundi wao wanadai wao ndio sawa, wenzao wako masawa. Hatuna ile, lakini tuangalie wenzetu, tuangalie wenzetu sura walivyo, yula ikhtilafu madhahibihim, yula ikhtilafu ya madhahibu yao, mafahamu? Wenzetu wa Kristo wana madhahibu mengi sana, lakini wako wamoja pamoja, kila mmoja na madhahibu yake, hawatukanani na likitokea jambo wote wako pamoja. Kulifanywa mtingi zamani, wakakusanyikana wote, makundi yote ya Kikristo, unafahamu? Na wao makundi mbalimbali, lakini hujasikia ndani ya kanisa kwamba mtu kanasikia dhambi fulani umekosea, hujasikia kanisa madhehebu yao. Ni sisi Waislamu tumekuwa hali kama hii, mafahamu? Kila mmoja umuona mwenzake hafai, kila mmoja umuona mzee wake mwenzake mekufuru, kila mmoja umuona mwenzake mushrik. Yale mapenzi hakuna tena kabisa, yameondoka, mafahamu? Tumekuwa hali ambayo kwamba si aitakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atazurudishia sana. Basi mwenye kutawalisha Mwenyezi Mungu na mtume wake akawa ndiyo mtawala wake, ndiyo mtegemea wake, ndiyo nasiri wake, ndiyo mpenzi wake, walladhina amanu, na wale ambao kwamba wameziamini wadihin, lakini imanan kamila, fa inna hizballahi humul ghalibun. Fa inna, hakika, hizballah, kikundi cha Mwenyezi Mungu, hizballah, mafama kikundi, hizbun yani kikundi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humul ghalibun, chenye kushinda. Malghabatu fakulu man radhiya, kila ambaye kwamba amezuradhia biwilati llah, kumtawalisha Mwenyezi Mungu kwamba ndiye mtawala wake, ndiyo mpenzi wake, ndiyo nasiri wake, wa rasuli, na mtume wake, na mu'minina, oyo muflihun fi dunya wal akhirah, atafaulu tu katika ulimwengu na akhira. Tena atapata nusra fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhira. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmezamini, la tattakhidhu alladhina, msiwachukueni wale ambao kwamba ittakhadhu dinakum huzwan, walichukua dini yenu ni huzuan, ni shere, kuifanya shere. Unajua shere sio lugha shere, huzuan ni shere, wala iban ni mchezo tu, ni machezo tu. Huzuan shere, Walaiban, na mchezo tu. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao kwamba mmezoamini, la tattakhidhu alladhina, jawabu bado haijakuja, mfano ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao kwamba mmezoamini, la tattakhidhu, msiwachukueni wale ambaye kwamba ittakhadhu, walichukua dinakum, kuichukua dini yenu hii ya Uislamu, huzuan, ni shere, walaiban, na ni mchezo. Wapi ni wapi hawa? Minalladhina utul kitaba, wafahamu tabini eh? Wafahamu nao ni wale ambao kwamba minalladhina, ni wale ambao kwamba utul kitaba, waliopewa kitabu. Na hapo kitabu ni nani? Alyahudu wan nasara. Min qablikum, waliopewa kitabu kabla yenu, mfahamu, walikuja kabla yenu wakapewa kitabu kabla yenu. Walkufar, na hawa makafiri, mfahamu eh? Wazi makafiri nake si kwa Yahudi wala Nasara, si kwa Myahudi wala Nasara, ndio kafiri huyo. Auliyaa, ukachukua kuwafanya ndio auliyaa wenu, na hii ni auliyaa ni jamu mufradun waliyun, kama tumefasiri, mwafahamu wazi, mkafanya ndio watawala wenu, watawalisha wenu, wapenzi wenu, wategemea wenu, mafahamu, kuliko wale ambao kwamba amanu, waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu hapa arudi tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia sisi wadhiin na kutuhimiza sisi tutahadhari na watu kama hawa, tuwasie ni kwenye wategemea wetu watu kama hawa, wao wachukua dini ni huzuan walaiban, mfano kama atatukwambia wachukua dini hii ni shere, kuifanyia shere na kuifanyia ni mchezo, wafahamu eh? Kwa hivyo hawako na sisi kabisa, tutahadhari na watu kama hawa. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa sababu nini? Wa idha nadaitum ila salati, sio mfahamu, mukilingania. Wa idha nadaitum, mukilingania ila salati, mukilingania swala, ittakhadhuha wafahamu, wanachukulia wafahamu hiyo swala, mfahamu huzuan, au ile nadaitum nidaa huzuan, shere walaiban, mfahamu. Fa idha adhana almuadhin lisalati tadahaku, wakicheka kama stizai, tadahaku, wakicheka eh? Tadahaku fima bainahum wataghamazu, wafahamu, wakashiriana kwa macho na huku wanacheka. Kwa hiyo hawa ni watu hawana heshima na sisi, hawana ihtirami na sisi, na dini yetu wanaichukua wao ni huzuwan walaiban. Kwa hivyo watu hawa hawayaamini dini yetu, hawaikubali dini yetu, mafahama. Kwa hivyo tutahadharini na watu kama hawa. Lakini tulizungumza nyuma katika mambo ya dini tusiwakubali, katika mambo ya dini tusiwe nao pamoja na wao, katika mambo ya dini tusiwatalishe mambo yetu sisi ya kidini, mafahama, tukawafanya. Lakini katika miongoni mwa muamala tukazungumza, miongoni mwa muamala watu waweza kuamiliana nao, mafahamu, maadamu kama tulieleza juzi, mafahamu, hawayatukana Waislamu hawa nini, lakini wakiutukana Waislamu, wakifanya istizai Uislamu, basi hapo ndio kitu mbali. Sasa tutahadhari nao watu kama hawa, wadihin. Wa idha nadaitum ila salat, wakilangania ila salat, kwa maana muadhinun, mafahamu, wadihin, wakiadhini, mkiadhini, idha nadaitum ila salat, mukilangania katika swala au mukaadhini, mfano ila sala, mwadhini wakwenda katika nini? Kuswali. Ittakhadhuha, wao huchukua huzuwan, ni shere, walaiban, mfano akafanya ni mulaiban, mfano yarauna almunada, wana kama ule pia naye mwenye kuadhini, bimanzilati laibi, kama ni manzili ya ule mwenye kucheza na hazi mwenye kufanya shere, kwamba hawaelewi hakika, mfahamu. Dhalika biannahum qaumun la yaqiluna, wakafanya hivyo na kulifanya kama hilo na kustihzai na dini yetu na Kuifanya ni machezo dini yetu, haina maana dini yetu. Dhalika, kwa hilo, biannahum, kwamba wao, la yaqilun, hawana akili ya hakika. Eh? Wazi. Akili unayo, lakini akili ya hakika hawana. Hakuna soko na akili, watu wote wana akili, ni mmoja mmoja tu mwandazimu, wafahamu? Eh? Lakini ile akili ya mambo wazi. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema walahum adhanu la yasmauna biha walahum qulubun la yafqahuna biha walahum ayunun la yubsiruna biha. Wafahamu? Wazi. Wana nyoyo lakini hawafahamu lolote, wana macho lakini hawaoni, na macho wanayo. Wafahamu? Siko hawaoni njia, hawaoni watu, hawaoni yale mambo ya hakika, mambo ambayo kwamba yaliyo sawa ya ukweli hawayaoni kabisa. Qulubuhum mughlaqun, nyoyo zao zimefungwa. Ayunuhum, macho yao yamekuwa kipofu, hayaoni yale mambo ya hakika. Subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Inama kana lijahlihim, kwa leo ujinga wao, bihakikati aladyani, kwa hakika ya ile dini, hawaelewi hakika ya dini. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, afahamu aso wakuwa na akili ndio sio kama ile. Qul ya ahla alkitab, wafahamu, waambie basi ya ahla alkitab, wewe Mtume Muhammad, qul, sema, ya ahla alkitab, enyi watu wa chuo, watu wa kitabu, hal tankimuna minna, hal tankimuna minna, wafahamu, je, wadhan munatutia aibu, mtatutia kombo, ingawa nakama ni kutesa mibabi nakama wadhaha, nakama ni kutesa. Hatuwezi kusema hapa tankimuna minna mwanatesa, sio tafsiri yake. Tumefahamiana vizuri eh? Wadhihin eh? Kaangalia katika Munjidi na Kamusi zina tafsiri mafhumu eh? Alintiqam asluhu ni kutesa, mafahamu eh? Dhahir ya hapa kusema ta'ana eh? Kutia kombo, kututia kombo, kututia aibu, kututia ila, mfahamu eh? Wadhihin. Kul, sema iwe Muhammad, ya ahla alkitab, enyi watu wa kitabu, hal tankimuna minna, mafahamu eh? Mfahamu eh? Kul lihaulai almustahziina, waambie hawa ambao kwamba wanaofanya shere, mwafahamu bidinikum, je, mwatutia aibu sisi? Mfahamu eh? Aibu yenu kwa sababu gani? Illa an amanna billah, ila kwamba sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mkatutia aibu. Wadhihin. Wama unzila ilaina, na kile ambacho kwamba kimezoteremsha kwetu sisi. Wama anzala au wama unzila ilaina, kile kimezoteremsha kwetu sisi. Wama unzila min qabl, na kile ambacho kwamba kimezoteremsha kabla ya hapo kuteremshwa hiki ambapo kwamba yule kuteremshiwa nawe ni kitabu Taurati na Injili, mafahamu. Kwa sababu hiyo, sababu wao hawa Mayahudi walikiamini ila kitabu cha Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, mafahamu. Imepokewa na Ibn Jarir Ibn Abbas nafarun, walikwenda kikundi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumuuliza amma yu'minu bihi min ar-rusul, anaamini mitume gani? Anaamini Mtume Muhammad. Akasema Mtume Muhammad, uminu billah wama unzila ilaina, na kile ambacho kwamba tumeziteremsha kwetu, wama unzila ila Ibrahima, na kile ambacho kwamba kimeteremshwa kuteremshwa na Ibrahim, wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, wama utiya Musa, na kile ambacho kwamba alipewa Nabii Allah Musa, wama utiya Isa, na kile ambacho kwamba alipewa Nabii Allah Isa, wama utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Falamma dhakara Isa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomtaja Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, jahadu nubuwatahu, waliukanusha ule utume wa Nabii Allah Musa, wa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Waqalu, wakasema, la nu'minu biman amana bihi, Hatumwamini wale ambao kwamba wamezomwamini Nabii Allah Isa. Fahamu, eh? Ndio ikateremka aya hini ya ahlul kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billah wama unzila ilaina wama unzila min qablu, na kile ambacho kwamba kimezoteremshwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa fil haqiqa, mafahamu na hakika wadihin, la aibu, si aibu hata mkatutia kombo mkatufanya ni aibu, ni taana, bali sisi wa innama shay'un yad'u ila alfakhri wal i'tizaz, hiki ni kitu kikubwa sana, kina naezi, kina fakhri, ni kitukufu kimezoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mafahamu eh? Lakini wao kwa sababu ya imani yao na akili zao haziko kabisa. Wa anna aktharakum fasiqun, wa anna hakika aktharakum, wengi nyinyi fasiqun, mfahamu ni mafasiki, ni watu ambao kwamba kharajtum an taati llah, mmezotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.